Karibu msikilizaji kusikiliza historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ni fursa kwako kuongozana na Mtakatifu Rita mwenyewe katika hija hii ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake, utakatifu wake mpaka kufa kwake. Mwandaaji wa makala hii ni Padri Erastus Elias Mgani. Ungana nami msimulizi wako Eric Mlindima, na hii ni sehemu ya pili. Karibu. Tumefika sehemu nyingine katika kijiji hiki cha Roccaporena. Unazoziona pembeni ya bustani yangu ya mawaridi ni sanamu mbili zilizotengenezwa na Rodolphe Males mwaka 1941. Sanamu moja kama unavyoiona ni yangu na ya pili ni ya shangazi yangu. Sanamu inatukumbusha kuwa nilikuwa nimelala kitandani wakati wa uhai wangu, zile siku za mwisho wa maisha yangu hapa duniani. Ilikuwa hivi, nikiwa utawani Kashia, shangazi yangu alinitembelea ili kunijulia hali wakati naumwa sana. Hiki kilikuwa kipindi changu kigumu, ile miaka mitatu nilipoumwa sana. Mimi nikatumia nafasi hiyo kumwomba shangazi aje katika bustani hii kunichumia waridi. Ingawa shangazi alikataa kuwa kusingekuwa na waridi mwezi ule wa Januari, mimi nilimwambia kuwa awe na imani, kwani hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Alishangaa sana, kwani alipofika hapa alikuta waridi zuri sana limechanua linamsubiri. Akalichuma na kuniletea pale kitandani nilipokuwa nimelala. Nilimshukuru sana Mungu na shangazi kwa tendo hilo katika maisha yangu. Huwezi kuamini, waridi lile lilinifariji sana katika maumivu na mahangaiko yangu ya ugonjwa. Waridi lile liliashiria kuchanua kwa mawaridi ya mbinguni ambayo yalikuwa yamepambwa katika meza yangu, tayari kuipokea roho yangu mara niagapo dunia hii. Ni kweli, huko mbinguni kumejaa mawaridi yenye manukato mazuri, faraja na amani. Huko hakuna maumivu wala mahangaiko. Tunaimba na kumsifu Mungu kwa furaha. Hakuna jicho lililoona wala sikio lililosikia au pua iliyonusa furaha hiyo. Jitahidi na wewe uje huko mbinguni, jipe moyo na kuombea, utafika tu. Hata wewe unahitaji waridi la faraja wakati wa ugonjwa na mahangaiko yako. Kila mtu kwa wakati mmoja au mwingine huwa analala katika kitanda cha maumivu kama mimi nilivyolala. Kitanda hiki chaweza kuwa maumivu ya ndani, ugonjwa wa mwili, kusalitiwa, kukataliwa au kuumizwa na rafiki yako au na mwenzi wako wa ndoa. Kitanda hiki pia chaweza kuwa maisha magumu, kuibiwa, kukosewa haki, kukosa amani, kufungwa gerezani, msiba mkubwa maishani mwako, kilema cha kiroho na kadhalika. Hayo yote niliyapitia, lakini namshukuru sana Mungu kwa imani niliyashinda. Jipe moyo nawe utashinda. Sasa tumefika sehemu nyingine katika kijiji hiki cha Roccaporena, kijiji chenye baraka na neema nyingi za Mungu. Mbele yetu ni nyumba ya zamani sana, zaidi ya miaka 500 imepita. Unaweza kuniuliza kama inawezekana nyumba kukaa miaka yote hiyo. Ndiyo, inawezekana, kwani sehemu nyingi huku ni mawe matupu na nyumba hizi nyingi zimejengwa na mawe na juu ya mawe. Kwa hiyo si rahisi kupata nyufa wala kuanguka, lakini pia Mungu amependa kutunza historia hii ili kuvisaidia vizazi vijavyo wamjue na kumpenda Mungu kupitia mtumishi wake nisiyestahili. Hii ni nyumba nilimozaliwa mimi, mtumishi mdogo sana wa Mungu. Nimefurahi sana kuiona tena nyumba yetu. Ni katika nyumba hii tuliishi na wazazi wangu Antonio Manzini na Amata Ferri. Wazazi wangu walikuwa wacha Mungu na wakulima wa kawaida waliopenda kuwasaidia maskini na kijiji chetu. Waliwafundisha watu kwa maneno na matendo yao namna ya kuishi kwa amani na kuwa na hofu ya Mungu. Nyumba yetu hii ilikuwa kanisa dogo, kwani tulipenda sana kusali na kuishi kitakatifu kadiri ya maagizo ya Mungu na ya mama kanisa lake. Tulipenda kutafakari mateso ya Kristo asubuhi na usiku.
Tulikuwa na ibada ya pekee kwa mama yetu Bikira Maria. Tulifanya pia njia ya msalaba mara kwa mara. Nawe ndugu yangu, lazima upende kusali na kushika amri za Mungu na za kanisa. Kama watoto wengine, hata mimi siku moja nilizaliwa hapa duniani. Nilishangiliwa sana na wazazi wangu, kwani walinisubiri kwa hamu kwa muda mrefu. Hata viumbe kama nyuki vilinishangilia pia. Sielewi kwa nini Mungu alinipendelea kiasi hicho. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa kunifanya hivi nilivyo. Ndani ya chumba hiki kuna kitanda nilipozaliwa miaka hiyo. Hapo kitandani nililala na mama yangu mpenzi, Amata Feri. Alinibembeleza nisilie. Alinifunika kwa blanketi wakati wa baridi kali. Alinipenda sana, alinipenda kupita maelezo, kwa sababu unajua wazazi wangu hawakuwa na mtoto kwa muda wa miaka mingi. Baba pia alinipenda. Aliporudi toka kazini, aliniangalia kwa furaha, akanishika kichwani na halafu akanigusa mashavu yangu. Mimi nikiwa mdogo nilifurahi tu. Unaona shuka nyeupe imetandikwa juu ya kitanda. Shuka hilo limewekwa ili kutukumbusha tendo hilo la Mungu kunileta duniani kupitia wazazi wangu. Ukiangalia vizuri, utadhani mtu amelala hapo kitandani, lakini hakuna mtu aliyelala ila mashuka tu yametandikwa. Nadhani unatamani kuingia mpaka pale kwenye shuka na hata ikiwezekana kulala hapo kwa muda, lakini hapa tuliposimama kuna mlango wa chuma unazuia tusiweze kuingia. Wanaotunza historia ya kijiji hiki wamezuia mtu asiingie hadi kule ili watu wasiharibu kitanda hiki cha historia. Ujue watu wengi sana wanafika mahali hapa na kila mtu angependa kufanya kitu anachotamani kufanya. Nilipokuwa bado mtoto mdogo, siku moja wazazi wangu walinichukua kwenye kikapu cha kutunzia mtoto na kwenda shambani. Walipofika shambani, wakaweka kile kikapu chini ya kivuli cha mti ili jua lisinichome. Kundi la nyuki lilikuja na kunizunguka bila kuniuma. Nyuki wengine waliingia ndani ya mdomo wangu na kuacha asali. Mtu mmoja mkulima wa Roccaporena alipita pale nilipokuwepo kuelekea Kashia kutibiwa mkono wake wenye kidonda alichokatwa na mundu. Alipoona wale nyuki, alianza kuwafukuza. Wakati anaendelea na tendo la kuwafukuza, kidonda chake kikaacha kutoka damu na baadaye kikapona kabisa. Yule mkulima na wakazi wengine wa hapo Roccaporena walihesabu kitendo kile kwa muujiza. Kwa kweli namshukuru sana Mungu aliyenijalia neema za ajabu namna hiyo tangu nikiwa mdogo. Katika monasteri yangu ya Kashia, nyuki weupe wa muujiza wanafika ukutani mwa monasteri kuanzia Juma Kuu la kila mwaka na wanabaki hapo mpaka sikukuu yangu ya Mei 22, halafu wanaondoka mpaka Juma Kuu la mwaka mwingine. Nilipenda sana mazingira na viumbe kama nyuki, ndio maana walinifuata hadi utawani. Na kusihi, jitahidi kupenda na kutunza mazingira ambayo ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Mpenzi msikilizaji, mwisho wa sehemu hii ya pili ni mwanzo mzuri wa sehemu ya tatu. Bila ya shaka umeelimika na kufurahi kufanya hija hii na Mtakatifu Rita mwenyewe toka kijiji cha Roccaporena hadi Kashia. Nawe usisite kusali na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili usaidiwe katika maombi yako. Ungana nami sehemu ya tatu kusikiliza historia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa heri.